Lakini ili kutatua kero hii ya muungano, serikali iliweka utaratibu wa muda wa mgao wa ajira uliokubalika kutumika, ambapo ni asilimia 79 kwa Tanzania bara na asilimia 21 kwa Tanzania Zanzibar. Huu ndio mgawanyo wa uwiano wa ajira za sekta za kimuungano. Utaratibu huu unatekelezwa kwa mujibu wa waraka wa serikali wa tarehe 10 Mei mwaka 2013. Ndugu wanahabari, serikali ya muungano imekuwa ikitoa fursa sawa za ajira kwa wananchi wote wa Tanzania ambao wanaomba ajira na kuwa na vigezo stahiki katika elimu, uzoefu na sifa husika. Ajira zote hutangazwa kwa umma kwenye tovuti ya Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma inayopatikana kwa anwani ya www.ajira.go.tz na kupitia mitandao ya kijamii inayoendeshwa na ofisi hii pamoja na vyombo mbalimbali vya habari. Ili kuwafikia wadau na walengwa kwa ajira haraka na kwa gharama nafuu, katika kipindi hiki cha miaka 60 ya Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma imejenga mfumo wa kidijitali wa ajira serikalini ujulikanao kwa jina la Ajira Portal. Mfumo huu humwezesha mtafuta fursa za ajira kuweka taarifa zake binafsi kama vile vyeti vya taaluma, cheti cha kuzaliwa, taarifa za wadhamini na wasifu wake katika mfumo huo. Ndani ya mfumo wa Ajira Portal lipo eneo linalowezesha mwombaji kujisajili ili aweze kupokea taarifa za uwepo wa nafasi za kazi serikalini mahala popote alipo kupitia barua pepe yake na simu ya kiganjani, yani job alerts. Waombaji wanapofikisha asilimia 75 ya taarifa muhimu ndani ya mfumo wa Ajira Portal, mfumo huu unamwezesha kuomba nafasi za kazi ambazo sifa zake zinalingana na kiwango cha elimu. Ndugu wanahabari, kutokana na kukua kwa teknolojia, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma imejenga programu ya rununu, yani Ajira Portal Mobile App inayopatikana kwenye Play Store na App Store za simu janja ili kuwarahisishia waombaji fursa za ajira kupata taarifa ya uwepo wa ajira za ajira kiganjani mwako. Waombaji wa fursa za ajira wasio na simu janja wanaweza kujisajili kupitia kikoa cha serikali cha star 152 star 00 hash na kisha kubofya namba 3 ajira na utambuzi na kisha kuendelea kufuata maelekezo ya namna ya kujisajili. Ndugu wanahabari, katika kipindi hiki cha miaka 60 ya Muungano, Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma imekuwa ikifanya kazi na Tume ya Utumishi wa Umma Zanzibar inayoratibu masuala ya ajira kwa utumishi wa umma ili kurahisisha zoezi la kutangaza nafasi za kazi na kuwafikia waombaji walio wengi kwa uharaka zaidi. Katika kuimarisha zaidi muungano wetu, wataalamu wa rasilimali watu na hasa wanaojihusisha na masuala ya ajira kwa nyakati mbalimbali wamekuwa wakibadilishana uzoefu. Ushirikiano huu umekuwa chachu ya kuendelea kudumisha muungano wetu kwa kupata watumishi wenye sifa na weledi wa kutosha kokote kule walipo katika sehemu zetu hizi mbili za muungano. Miongoni mwa taasisi ambazo watumishi wake wamepitia mchakato wa ajira unaoendeshwa na Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma ni pamoja na Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Wizara ya Fedha, Wizara ya Ulinzi, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa. Ndugu wanahabari, katika kipindi cha miaka 60 ya Muungano, Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma imedhamiria kuondoa changamoto nyingi zinazowakabili waombaji wa fursa za ajira nchini kwa kuendesha usaili wa kuandika au mchujo Kwa njia ya kidijitali kwa lengo la kuwafikia waombaji wote mahala popote walipo Tanzania bara na Zanzibar. Ili kukabiliana na changamoto iliyokuwepo, Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma imesanifu na kujenga mfumo wa kufanya usaili kwa njia ya kielektroniki, yani online aptitude test system, na mfumo huo umekamilika na umeanza kutumika. Ndugu wanahabari, mfumo huu utawezesha wasailiwa kufanya usaili wa kuandika, yani mchujo, kwa njia ya kidijitali katika eneo la karibu na mahala anapoishi, kutumia muda mfupi, kuepuka gharama za usafiri, malazi na changamoto mbalimbali kama ajali na nyingine. Kwa hivyo kwa sasa kwa njia hii mchujo utafanyika maeneo ambako waliko wananchi au waombaji wa nafasi hizi. Kwa hatua za mwanzo, usaili huu utafanyika katika vituo maalum katika taasisi za umma na binafsi. Vituo hivi ni pamoja na vyuo vya ufundi stadi, yani VETA, vyuo vikuu vya umma na binafsi, baadhi ya vyuo vya kati vya umma na binafsi, vyuo vya walimu na baadhi ya sekondari zenye miundombinu ya maabara za kompyuta zilizounganishwa na huduma za intaneti. Hivyo, ili kuepuka usumbufu, watafuta ajira wote kutoka pande mbili za Muungano watatakiwa kufahamu akaunti zao, nywila na kuwa mahiri katika matumizi ya kompyuta. Eneo la pili ambalo ni la Muungano ni mpango wa kunusuru kaya masikini, yani TASAF. Lengo la serikali ya awamu ya sita na awamu zilizopita zilizoongozwa na Chama cha Mapinduzi ni kupunguza na kuondoa umaskini wa kipato ili nchi yetu iwe na maendeleo tunayoyatarajia. Mfuko wa Maendeleo ya Jamii, yani TASAF, ulianzishwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2000 kama mojawapo ya mikakati ya serikali katika kupambana na umaskini kwa kutumia dhana ya ushirikishaji jamii. Madhumuni ya kuanzishwa kwake ilikuwa pia ni kusaidiana na taasisi zingine za serikali ili kupambana na umaskini wa wananchi wake katika maeneo ya vijijini na pembezoni mwa miji. Aidha, TASAF imetekelezwa katika awamu tatu tangu kuanzishwa kwake mwaka hadi sasa. Ndugu wanahabari, TASAF imekuwa ikitekeleza kwa awamu tangu kuanzishwa kwake. Awamu ya kwanza ya TASAF ilianza mwaka 2000 hadi 2005 na ilijumuisha maeneo ya utekelezaji 42 ambapo 40 ni ya Tanzania bara na mawili ni ya Zanzibar, yaani Unguja na Pemba.